Hali ya mshike mshike ilishuhudiwa katika maeneo kadhaa nchini baada ya maafisa wa polisi kukabiliana na makundi ya waandamanaji. Waandamanaji waliojihami nao wakiwarushia maafisa usalama mawe na kuteketeza magurudumu barabarani na kuzifunga, waandamanaji hao wakilenga kufululiza hadi katika maeneo waliyopanga kufanya maandamano hayo ambayo ni uwanja wa Jacaranda, uwanja wa Kamukunji na uwanja wa Joseph Kang'ethe. Viongozi wa Azimio nao wakilalamikia kudhulumiwa, wakisema kuwa maafisa wa polisi wanawanyanyasa.
Ladies and gentlemen of the media, are you ready?
Kupitia kwa taarifa iliyotumwa katika vyumba vya habari, muungano wa Azimio ukisema kuwa baadhi ya wajumbe wamekamatwa, wakidai kwamba mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino alikamatwa hiyo jana na hawajui alikozuiliwa. Muungano huo pia ukidai kwamba mlinzi wa Raila Maurice Ogeta alikamatwa na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi alipokuwa akielekea kazini, na msemaji wa Raila Dennis Onyango pia akidaiwa kukamatwa. Na katika kaunti ya Kilifi, mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga na spika wa kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire pia wakikamatwa.
With due respect.
Yes.
Mimi ninakuheshimu, naona niheshimu.
Yes.
Maandamano ya Wednesday, Thursday, Friday yalitangazwa zaidi ya wiki 2 zilizopita. Hakuna taasisi ya serikali yoyote ambayo haielewi ya kwamba Kenya is holding a peaceful demonstration Wednesday and Thursday.
But you cannot notify Kenya, you notify a specific office. That is the nature. That a specific office. That's my concern.
Now,
Because Kiza, Whatever is happening in Kisumu could not be what is happening in Kilifi.
Yes.
Let me tell you.
Muungano huu ukiwataka maafisa wa polisi kutotumika kuwakandamiza, wakiwataka wawaachilie viongozi wote waliokamatwa, wakishikilia kuwa kamwe hawatishiki na maandamano yataendelea ilivyopangwa. Dennis Mwendwa, Undugu TV.